Kama machokoraa. Kumbe wanatuambiaga wanaiba roots. Kumbe si kuiba, ni kubeba wamebeba. Umeona hiyo mwingine? Amebeba maruti huku hivi zinaenda zikifagia, city sweeper. Rasta man ati yo. Wameambiwa wamekuja huku kufanya show ati watengeneze library. Library ya masomo. Na kwao library ya kwao ni ya kudance. Rasta, ndio maana hata nimegundua juzi kuna ni kama alikuwa Rasta man. Alikuja akaniambia MCA Tricky, wewe unafaa uende shuleni ukasome. The education is the key. Nikamwambia yeah man. Education is the key. Kama mimi sina shida na education. Tunakuwa na shida nayo ni hiyo key. Hiyo key. Lakini watu wamealia macho na masikio ni hawa Ministry of Education. Badala ya kushinda tukienda kusumbuana tukitafuta hiyo key shuleni, watoreshe tu kinyingi, wapee kila mtu yake. Lakini mimi sikakataa. Kaniambia ni hivyo, akanitengenezea ma uniform. Kinyasa ilikuwa ya blue, sijui ilikuwa ya yellow, kisweta ilikuwa ya green kama hii. Nikavalishwa vizuri hivi. Hiyo siku hata sikuwa nataka kusimama kwa stage, juu ungedhani ni City Hopper. Mimi hivi nimevaa school uniform. Tukaenda hivi, tukaenda tukafika hapa shule, akaniambia ni shule kubwa, ni kiago fulani hapa, hata sikumbuki jina yake. Eti shule ni kubwa, iko na primary school hadi high school, lakini wewe sasa ati utaanza na primary school. Kajua basi sawa tu nitaanza na, lakini nitazifanya zote mara moja. Juu nitakuwa naenda hiyo primary school nikiwa high. Kafika hapo hivyo kwa nje hapo, akaniambia kwanza tuende kwa ofisi ya mwalimu mkuu. Kajua hapo nitaenda polepole juu huyo, nikajua tu tunaenda kwa ule tuliambiagwa alisemaga ati asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Juu niliingia hapo kama nimeficha miguu. Kivunjika utanipea ingine tunacheka. Tena tukakaa chini hapo, bla bla, watu walikuwa wanaongea sana. Hata ungedhani mimi ndo nimepeleka huyo anko akasome. Wakaongea wakaongea, nikaona wamenipea kinamba. Kauliza hii ni nini? 1056. Wakaniambia ati ni admission number. Kisha hao ni maheta wa wapi? Wanataka nikuage position 1056 kila mtihani. Kaiba karaba hapo, nikafuta hiyo 6, nikafuta hiyo 5, nikafuta hiyo 1, nikaaja admission number 0. Nikajua tu mtihani tukifanya nitakuwa naitwa before number 1. Ndio 3 0, ndio number 1 hapo. Hiyo ingekuwa surprise. Tukatoka hapo nikatolewa. Hiyo siku ilikuwa siku niliambiwa ya parade. Kapata wamesimama primary, wamesimamisha utoto hapa. Hao wengine wamesimama, hao wengine wa high school. Kaangalia wa high school hivi, kajua wenyewe hawa ni venye wanakaa tu vitu walikuwa wanafanya. Walikuwa wanakaa burning issues. Tu hapo. Mimi nikaenda nikaingia hapa kwangu primary school, kakaa. Shule iko nyuma, inaongelea vitu za last year but sijui wapi. Haiwezi ongelea vitu zinakuja 2017 ama huko mbele kama kina Donald Trump. Inaanza kuimba, "E Mungu nguvu yetu, ulete baraka kwetu." Barack Obama alikuja huku lini na hiyo kabisa? Wanaimbia baraka letu. Kutoka hapo mimi sikuwa nataka nikaambia mwalimu nataka kwenda daro nianze masomo. Tena nikaingizwa kwa darasa hapo hivi, tukakaa chini. Mwalimu wa kwanza pigia alikuwa mathematics. Kaingia ndani. Mimi kwa furaha yangu ndio hii. Akaanza kufunza ati mathematics, akaandika topic money. Nikajua basi.
Hapa tutaeleza stori zote za Eurobond pale ilipotelea. Nikatulia tu, katulia kitako nione. Akaanza mahesabu hapo, sijui akaanza kuandika ya kwanza, sijui hapa television set sijui cost 27,000. Otieno wants to sijui get it at higher purchase blah blah calculated cost. Tena stori za Otis tena. Wanafunzi wengine wako hapo wanakalkulate ni kama wanajua Otis, wengine wanamjua. Mimi sikuwa digiri, nikaweka kalamu chini, nikaangalia juu, nikaanza calculation. Kitu ya kwanza kusema nikasema tu Otis kwanza hawezi nunua TV. Kajua tu hiyo TV Otis aliiba pamoja na hiyo price yake ya 27,000. Nikaanza kuona Otis hapo River Road kwa duka ya TV. Ndio huyo amechukua hiyo TV na hiyo pesa hapa. Ya ameiba, ametoka nje naye anatembea teketeke. Kidogo kidogo watu wengi wakatokea hapo nyuma wenye walikuwa wanamfanyia hiyo haya haya wakimpatie. Kaendelea hesabu. Kaona tena ndio sasa wakaanza kumtoa teke teke Otieno. Badala ya kupiga right corner hapo Kimathi akaenda na left, ikajua Otis wewe ni ujinga. Akaenda akaashiria hiyo TV chini, akapita na kibeti ya madhi ilikuwa na 5K ndani. Kaweka hiyo 27K ndani. Sasa ndio huyo Otis ndio huyo anakuja base yetu Gurunana. Basi akafika na hizo pesa, nikaorganizanisha 27,000 na plus 5,000 ni ngapi? 32,000. Hiyo sikukosea, hata mkono ilikuwa juu nikimaliza kupata. Kuangalia mbele hivi nijibu, kumbe lesoni ya hesabu iliisha kitabu, mwalimu wa Kiswahili ndio ako daro sasa. Nikasema siwezi choka bure, nikaamua hiyo answer, nikasimama nikaenda kuinbox mwalimu wa Kiswahili, nikamwambia 32,000. Kaniuliza nini? Enda waambie mwalimu wa hesabu. Siwezi choka bure, nikarudi.